Walhamdulillah, lisikilize tamko la alhamdulillah, fadhila zake. Walhamdulillah, Mtume akaendelea kusema, akasema na tamko la alhamdulillah tamlaul mizan, linajaza nini? Mizani ya amali, amali njema ile. Kwa hiyo ukikaa alhamdulillah, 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 kwa unamtaja Allah, basi tamko hilo linajaza mizani ya amali, amali yako njema. Ukifika siku ya kiyama unakuta amali yako ya thawabu ni kubwa nzito kuliko ile ambayo ya makosa, kwa kulitamka tamko hilo. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema subhanallah walhamdulillah, na tamko la subhanallah na tamko la alhamdulillah tamlaani au tamlau ma baina samawati wal ardh, yani najaza baina ya mbingu saba na ardhi. Manake baina ya mbingu na ardhi, hii nafasi yote inajazwa na tamko la alhamdulillah. Ikiwa mtu analitamka, manake kwamba tamko hilo ni zito sana kwenye mizani. Mtu usizembee tamko hilo likakupita, usiliseme la alhamdulillah. Kuwa na kawaida la kulipitisha mara kwa mara katika mdomo wako, alhamdulillah, alhamdulillah. Ukikumbuka neema sema alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ukipata jambo ambalo kwa sio zuri sema alhamdulillah ala kulli hal. Yani kwamba umepata faragha, tamka tamko la alhamdulillah, alhamdulillah. Taje sana Allah kwa tamko hilo. Wakana nabiyu, na alikuwa Mtume sallam yaqulu idha qama min al-layli yatahajjadu, alikuwa anasema wakati anapoamka usiku, anaposimama usiku katika nini? Katika swala ya tahajjud, yani katika ibada zake za tahajjud. Na tahajjudi, watu wengi wanafahamu kwamba tahajjudi ni ibada ambayo swala maalum iko usiku. Wengi tunafahamu hivyo. Tahajjudi tunafahamu kwamba ni ibada maalum au ambayo iko usiku, lakini usahihi wake sio huo. Usahihi wake kwamba ni mtu yeyote ambaye alikuwa amelala akesha akaamka akafanya ibada, ima amekaa akasoma Qur'an usiku, huyo anahesabika kwamba amefanya tahajjudi. Au ameamka akaleta adhkari usiku, huyo amefanya ibada ya tahajjudi. Au ameamka akaswali, huyo amefanya nini? Amefanya tahajjudi. Au amefanya ibada yoyote usiku, anahesabika kwamba yeye amefanya ibada ya tahajjudi. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo mtu alilala akaamka usiku ndio inaitwa nini? Tahajjudi. Sio kwamba kuna swala maalum inaitwa nini? Inaitwa tahajjudi. La, bali ni ibada yoyote ambayo usiku mtu anaamka akafanya ibada inaitwa tahajjudi. Sasa mwingine anaweza akauliza akasema, sasa ile swala ya usiku inaitwaje? Inaitwa qiyamul laili. Yaani ile swala ambayo unasimama usiku ukaswali inaitwa nini? Qiyamul laili. Ni swala ya usiku, kisimamo cha usiku. Lakini sio kwamba kwa jina la tahajjud. Tahajjud imekusanya ibada zote ambazo wewe uliamka usiku ukafanya, ndio inaitwa nini? Inaitwa tahajjud. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika tahajjud usiku, Allahumma lakal hamdu, yani pale usiku anaposwali pale mwanzo anasema Allahumma lakal hamdu, ewe Allah, kwako wewe ndiko kuna kushukurani. Anta qayyumu samawati wal ardh, wewe ni msimamizi wa mbingu saba na ardhi. Akaendelea kusema waman fihinna, na wale waliokuwemo katika mbingu saba na ardhi. Walakal hamdu, na kwako wewe ndiko kuna kushukurani ya mambo yote na sifa zote. Laka mulku samawati wal ardhi, kwako wewe ndiko kuna ufalme wa mbingu saba na ardhi. Waman fihinna, na wale ambao waliokuwa katika mbingu saba na ardhi. Walakal hamdu, na kwako wewe ndiko kunako shukrani zote. Anta nuru samawati wal ardhi, wewe ndio nuru ya mbingu saba na ardhi. Walakal hamdu anta alhaqu, na wewe ndio Allah, kwako wewe kuna shukrani, wewe ndio wa haki. Kwa maana alikuwa anamshukuru Allah katika kumpa taufiki ya kusimama usiku akawa anaswali, basi akawa anamshukuru Allah kusema maneno hayo. Wa fi kulli rak'atin yaqra'u al-musalli, na vile vile katika kila rakaa tamko hilo la alhamdulillahi rabbil alamin lazima mwenye kuswali aliseme. Katika kila rakaa ambayo anoswali yeye lazima aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Watuftatahu biha khutabu aljumaati, na tamko hilo la alhamdulillah ndiyo linafunguliwa hutuba za Ijumaa, wa durusu alilmiya wa ghairiha, na durusu za ilmia na nyinginezo. Hata sisi hapa tulipoanza darasa tulisema innal hamdalillah, tulisema hivyo kwa maana hakika shukrani zote anastahili kushukurana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hutuba za Ijumaa watu wanaanza kufungua kwa kusema innal hamdalillah au alhamdulillah, na vile vile katika darsa watu wakianza vile vile wanaanza kumshukuru nani? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha hilo tamko lina uzito mkubwa sana. Na dalili ya hayo anasema an Jabir, kutoka Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema kanat khutbatu nabii, ilikuwa khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma aljumaati, siku ya Ijumaa, yahmadullah, akimshukuru Allah, yani akianza na jambo la kumshukuru Allah, Wayuthni alayhi, na kimsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hamidta Allah ta'ala fi salah, na wewe Muislamu unapomshukuru Allah katika swala, pale si umeswali wewe umeingia katika swala, Allahu akbar, kisha ukasoma dua kufungulia swala, kisha ukaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Unaposema ile tamko la alhamdulillahi rabbil alamin, tanafasatil malaikatu litasjiliha, malaika wanashindana, wanakimbilia katika kuliandika tamko hilo, kulisajili, kuliandika. Kila mmoja anataka aliwahi yeye kuliandika lile katika thawabu zako. Malaika wanashindana fi sahaifika albayda, katika sifa zako ambazo zilikuwa nyeupe. Li'idhami qadri hadhihi alkalimati, kwa ukubwa wa heshima wa tamko hili, kila malaika anataka liandike yeye. Wa adhimi thawabiha, na ukubwa wa thawabu zake. Wa rifa'ati darajati sahibiha, na kwa sababu ile daraja ya yule mtu ambaye mwenye kusema tamko hilo inakuwa ni kubwa, kwa hiyo kila mmoja anakimbilia kutaka kuliandika tamko hilo katika wale malaika. Fa inna nabiyya, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli bi ashabihi, alikuwa anaswali pamoja na maswahaba zake. Farafaa ra'sahu min ar-ruku', akanyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu. Faqala, akasema sami Allahu liman hamidahu, akasema sami Allahu liman hamidahu au sami Allahu liman hamida, ambayo tumesoma sisi katika swala. Basi baada ya kusema tamko hilo, qala rajulun, akasema mtu mmoja, waraahu, nyuma yake, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, Mola wetu kwako wewe ndiko kunako shukurani, shukurani kwa nyingi tena nzuri zenye baraka ndani yake. Falamma nsarafa, zama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuswali, qala, alisema manil mutakallim, nani ambaye alikuwa anazungumza alisema maneno hayo? Qala, yule mtu akasema ana ya Rasulullah, akasema mimi ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema raaitu bid'ata wa thalathina malakan, anasema nimewaona malaika 33 zaidi, kwa sababu bid'a ni hesabu ambayo inaanzia 3 mpaka 9. Waarabu katika lugha yao ya Kiarabu ni matajiri wa maneno, yani idadi inayoanzia 3 mpaka 9 inaitwa bid'a, maana yake kuanzia 33 kuelekea juu huko. Nimewaona malaika yabtadirunaha, wanalikimbilia tamko hilo. Yani pale yule mtu aliposema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, basi kuna malaika 33 wanalikimbilia hilo tamko. Ayuhum yaktubuha awwal, nani ambaye aliandika tamko hilo mwanzoni kabisa? Kwa maana kila mmoja analikimbilia hilo tamko, kila mmoja anataka fanya nini? Aliandike yeye hilo tamko kutokana na uzito wake tamko hilo, kama ambavyo hadithi hiyo ilipokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishwa na Jibril, alisema tamko hilo, aseme alhamdulillahi alladhi, shukrani zote anastahili kushukuru Allah, alladhi ambaye hadaka li fitrati, kwamba shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye alikuwa amekuongoza wewe kulisema tamko hilo. Kwa hiyo tuelewe kwamba ile ni tamko ambalo lilokuwa kubwa sana, na ni tamko ambalo Muislamu anatakana kwamba aliseme kila pale ambapo anapokuwa yeye anapata neema au yuko katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, basi aseme tamko hilo na Allah atamfanyia wepesi. Na vile vile wanasema maulama, wa idha aslama alkafiru, na vile vile anaposlimu kafiri, nahmadullah taala, sisi huwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani akislimu kafiri nasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Fa inna an-nabiyya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma aada ghulamu lyahudi fi maradhihi, zama alipoenda kumkagua kijana mmoja wa Kiyahudi ambaye yeye alikuwa sio Muislamu, kijana mmoja wa Kiyahudi katika maradhi yake, wadaahu lilislam fa aslama, akamlingania katika Uislamu akaslimu yule kijana. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaida yake anapokuwa mtu hamuoni kwa muda mrefu, anamuulizia yuko wapi mtu fulani, mbona simuoni? Yule kijana yeye sio Muislamu, lakini alikuwa na kawaida ya kukaa na Mtume sana sallallahu alaihi wasallam na kumhudumikia Mtume sana. Sasa siku hiyo akawa muone, akamuulizia yuko wapi kijana fulani wa Kiyahudi? Akamwambia Rasulullah anaumwa. Akenda kumkagua pale. Kwenda kumkagua pale, yule kijana yupo na wazazi wake.
Yuko na baba yake na yuko na mama yake na wazazi wake wamekaa pale. Baada ya kuwa na wazazi wake pale, akamwambia ya ghulam aslim, ewe kijana slimu, ingia katika dini ya Uislamu. Yule akamwangalia baba yake, akamwangalia baba yake na mama yake, yani kama kwamba anawaambia Mtume ananiambia hivi, mnaniambiaje? Wale wazazi wake akamwambia ati Abal Qasim, mtii baba yake Kasim, kwa maana mfate baba yake Kasim, mtii baba yake Kasim. Hilo tamko anakuambia litekeleze. Basi yule kijana akafanya nini? Akaslimu, akaingia katika dini ya Uislamu. Mtume sallallahu akatoka nje akawa anasema maneno haya, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye amemwokoa kijana yule kutokana na nini? Na moto. Mmefahamu? Yani akawa anasema maneno haya. Kwa hiyo anaposlimu kafiri akaingia katika Uislamu, sasa inatakana tuseme alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye amemwokoa huyu kijana au huyu mtu kutokana na nini? Na moto. Na yule kijana alipokufa, faqala an-nabiyyu li ashabihi sallu ala sahibikum, alipokufa yule kijana akawaambia maswahaba zake, msalieni mwenzenu, huyu ni Muislamu kwa sababu ametamka shahada. Kwa hiyo wale maswahaba akafanya nini? Wakamswalia. Kwa hiyo tamko hilo pia anaposlimu mtu anatakana kwamba tufanye nini? Tuwe tunalisema. Kadhalika vile vile kwamba tamko hilo anna hamdallahi ta'ala min asbabi ridahu anil abdi, kwamba tamko la kusema alhamdulillah ni miongoni mwa sababu za mja kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi, kama katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yarda anil abdi, hakika Allah anaridhia kutoka kwa mja wake. Ayakula al-aklata, huyo mja kula nini? Kula chakula. Fayahmadahu alaiha, baada ya kushakula chakula yule mja akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamridhia mja yule, anamiminia radhi zake. Allah amekuruzuku chakula wewe, ukala kile chakula, baada ya kumaliza kula ukamshukuru kusema alhamdulillah, au ukasome ile dua yenyewe ambaye alhamdulillah alladhi bi ni'mati, ukasema alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin, au alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Ukamshukuru Allah katika hali hiyo, basi Allah anakumiminia radhi zake. Lakini wengi wa watu wakati wanapokula wanakuwa wanasahau. Wengine ukiwaambia watu wanasahau wakati wa kula, wanasema lakini kwamba tunakuwa tunasahau kwa sababu tunakuwa tunazungumza katika kula na tushakatazana kwamba tusizungumze. La, mtu akila anaruhusika kuzungumza. Akila mtu anaruhusika kuzungumza, sio kwamba mseme mtu akila hazungumzi. La, si sahihi maneno hayo. Wazee wa zamani walikuwa wakiambia watu mtu akila hazungumzi. Hapana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza na maswahaba zake wakati alipokuwa anafanya nini? Anakula. Yaani sio kwamba mnakula nyote kama mabubu pale, yaani la, bali mtu akila anazungumza mazungumzo ambayo yalikuwa nini? Ya halali. Na wakati unapozungumza unachunga kwamba vile vile usije ukajipalia nini? Chakula tu, lakini unaruhusika kuzungumza mazungumzo yaliokuwa mazuri, na ndio chakula utakula kwa faraja, utakula katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na utakula shibe yako ili utakuwa katika mazingira yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo yale mazungumzo lakini yasikusaulishe wewe baada ya kula usimshukuru Allah, kwa sababu ukiwa hujamshukuru Allah unakosa kupata radhi za Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah la yarda, kwa hakika Allah anaridhia, kwa maana anamiminia radhi zake, kumiminia radhi zake anil abdi, kumiminia radhi zake mja, ayakula al-aqlata, mja anakula chakula, fayahmadahu alaiha, akamshukuru Allah, yani akamshukuru Mola wake mja huyo, basi Allah hummiminia radhi zake mja huyo, yani akamshukuru Allah, sema alhamdulillah kwa kunipa chakula hichi. Au yashrabu sharbata, au akanywa kinywaji, fayahmadahu alaiha, akamshukuru Allah. Yani umekunywa kinywaji labda maji au juisi au chochote kile katika vinywaji, ukamshukuru Allah kwa kunywa kinywaji kile. Na dua ambayo ilikusanya baina kinywaji na chakula hii, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani waja'alani minal muslimin, namshukuru Allah ambaye alionilisha na akaninywesha na akanijalia mimi katika nani? Waislamu. Kwa hiyo unamshukuru Allah kwa yote mawili hayo. Sasa huyu huwa anapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha anna hamdalillahi ta'ala tamna'u min isabati albala, Yani tamko ukisema alhamdulillah linakuzuilia tamko hilo yasikufike mabalaa na mitihani. Faqala, Mtume akasema, man raa mubtala, yule ambaye atakayeona mtu amejaribiwa, labda umemwona mtu mguu mmoja hana, au umemwona mtu kipofu, au umemwona mtu ana ulemavu wowote ule, au ana jambo lolote lile ambalo kwamba binadamu kamili hawi vile, kwa maana ana mtihani, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam amefahamisha maneno yaseme ukimuona yule mtu. Ndo anasema man raa mubtala, yule ambaye atakayemuona mtu ambaye alikuwa amejaribiwa. Faqala, akasema alhamdulillahi alladhi afani, shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye afani, amenipa mimi uzima, mimma ibtalaka bihi, kuliko kutokana na yale ambayo Allah alikuwa amekujaribu wewe. Wafadhalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila, na akanifadhilisha mimi, akaniboresha mimi juu ya wengi katika wale ambao Allah alikuwa ameomba kwa ubora ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Mtu akisema maneno hayo, lam yusibhu dhalika albala, balaa hilo linakuwa halimfiki kabisa, yani balaa hilo linakuwa halimfiki, linamwepuka. Akisema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila, basi linakuwa balaa hilo hali nini, halimfiki, haumfiki mtihani ule. Labda kuna mtu ameangukiwa na kitu au amefikiwa na mtihani huu, wewe ukasema maneno hayo, basi inakuwa mtihani huo unakuwa haukufiki, unakuwa unakuepuka. Kwa hiyo ni tamko ambalo linatumika sehemu nyingi sana, ni tamko ambalo linatumika katika pahala mingi, katika sehemu tofauti tofauti, na ni tamko ambalo mtu anatakana kwamba jitahidi aliseme tamko hilo, na ni tamko ambalo vile vile linapelekea kwamba mtu kufutiwa makosa yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwamba mtu akilisema tamko hilo basi hupelekea kwamba kudondoka, yani la tusaqitu min dhunubi al-abd, kwamba yale makosa ya mja huwa anafanya nini, yanadondoka. Ndio siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika mti ambao mti huo ulikuwa yabisa, umekauka, yabisatil waraq, majani yake yamefanya nini, yamekauka, yani majani yake yamekauka kabisa mti huo. Fadharabaha bi'asahu, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akaupiga ule mti kwa fimbo yake. Fatanathara alwaraq, yale majani yakatiririka yakaanguka, alobakia yale. Faqala, Mtume akasema innal hamdalillah, hakika tamko la alhamdulillah. Sikilizeni kwamba Mtume akasema innal hamdalillah, hakika tamko la alhamdulillah, wa subhanallah, na tamko la subhanallah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, matamko hayo la tusaqitu min dhunubi alabd, yanadondosha madhambi ya mja, kama tasaqata waraqu hadhi shajara, kama vile ambavyo alivyodondoka nini, alivyodondoka majani ya mti huu ambao ulikuwa umeshakauka. Kwa hiyo mtu akilisema tamko hilo alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, basi yale madhambi yake yanakuwa nafanya nini? Yanakuwa ni yenye kufanya nini? Yenye kudondoka, kwa maana yanafutwa yale madhambi yake na anakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Kadhalika Mtume vile vile amefahamisha wakati mtu anapokwenda katika tandiko lake, ye mwenyewe Mtume alikuwa akisoma na vile vile akawataka umati wake wayaseme tamko hilo, kwa maana akasema wa idha awaita ila firashika fahmadillah, mtu utakapokwenda katika tandiko lako unataka kulala sasa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi, alikuwa anapokwenda katika tandiko lake, qala, husema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno hayo, hadithi ambayo amesimulia Imam Muslim. Tunamshukuru Allah ambaye at'amana, ametulisha sisi, wasakana, na akatunywesha, wakafana, na akatutoshelezesha, wa awana, na akatupa makaazi ya kulala. Akasema wangapi wangapi hawakupata wa kuwatoshelezesha wala hakumpata yule ambaye wa kufanya nini, wa kuwapa makazi. Kwa hiyo wewe Allah amekupa sehemu ya kulala, ya kujibanza ukalala mpaka asubuhi, basi hiyo ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mshukuru Allah juu ya neema hiyo. Lakini mwanadamu kwa sababu anakuwa yeye anasahau, anajiona kwamba yeye hayupo katika neema, kwa sababu anaangalia wale wa juu zaidi, ili ajihesabu kwamba yupo katika neema mpaka ajione kwamba yeye yupo kama Bakhresa au yupo kama mtu fulani ambaye ni tajiri. Kwa hiyo hapo ndio atajua kwamba mimi kweli nimeneemeshwa.
Lakini kwamba wewe binadamu umeneemeshwa kwa neema ambazo ulizokuwa upo nazo, umeneemeshwa kwa neema ambazo ulizokuwa upo nazo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokuwa katika nini, anapoamka kutoka usingizini, kwa hiyo vile vile alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye ametupa uhai sisi baada ya kutufisha, na kwake yeye ndiko kunako kukusanywa viumbe wote, kwa maana viumbe watakufa, watafufuliwa na kukusanywa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alikuwa akisoma dua vile vile wakati wa kuamka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, shukrani zote anastahili kushukuru Allah ambaye amenipa uzima mimi katika kiwiliwili changu, waradda alayya ruhi, na akairejesha roho yangu, kwa sababu mtu anapokufa pale inakuwa maana yake kwamba roho imeondoka pale unapo, yani sio unapokufa, unapolala, yani pale inakuwa ni nusu ya kufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba naumu nisful maut, yani kufa ni nusu ya nini? Ya mauti. Kwa hiyo pale unapolala wewe, basi roho inakuwa ishafanya nini? Ishaondoka pale. Sasa ukiamka, Allah amefanya nini? Ameirejesha ile roho yako. Basi umshukuru Allah juu ya jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alikuwa akimshukuru Allah akisema, namshukuru Allah ambaye alikuwa akinipa afya mimi katika kiwiliwili changu, waradda alayya ruhi, na akirejesha ile roho yangu, na akairejesha ile roho yangu, wa adhina li bidhikrihi, na akaniruhusu mimi kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe unapoamka kuwa na kawaida hiyo ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuelewe hili ni tamko ambalo lina fadhila kubwa sana. Ni tamko ambalo lina nini? Lina fadhila kubwa sana katika maisha yetu, tuwe ni tamko ambalo tunalitumia. Kwa hiyo Allah alivyolitaja tamko hilo katika Suratul Fat-ha, alivyosema alhamdulillahi rabbil alamin, tulifahamu tamko hilo uzito wake kwamba lina fadhila kubwa sana, na sisi Waislamu tunatakana tulitumie, sio kwamba kulitumia kwetu ikawa katika swala tu, la, kuna sehemu tofauti tofauti ambalo tunatakana tulitumie. Kwa hiyo shekhe akaendelea katika tafsiri yake akasema, huwa thanau ala Allah, huko ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala bisifati alkamal, kwa sifa ambazo za ukamilifu. Kwa maana ule unaposema alhamdulillah, maana yake unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa za ukamilifu, wa biafalihi ad-daira, na vile vile unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake ambavyo vyenye kuzunguka, baina alfadli wal adli, baina ya fadhila na uadilifu. Ukimwona mja Allah amemruzuku, basi fahamu kwamba huyu mja, hii ni fadhila ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu usione nini? Usione choyo juu ya fadhila ambayo ameneemeshwa ndugu yako Muislamu, bali muombe dua ile fadhila isiwe ni yenye kufanya nini? Isiwe ni yenye kumuondokea. Kwa maana Allah akufadhili, Allah akubariki na Allah akuzidishie baraka hizi na zile, kwa sababu kumwombea dua ndiyo na wewe unajifungulia kwamba ili upewe zaidi na zaidi na Allah tabaraka wa taala. Na kule kutaka kwamba imuondokee, basi maana yake kwamba ni wewe binafsi vile vile kujiweka katika hali ambayo ilikuwa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule yeye si ujanja wake wala sio uwezo wake wa kusema kwamba mimi bana kwa ujanja wangu kwa uwezo wangu ndiyo nikawa katika hali hii. La, hakuna mjanja katika jambo la kufadhilishwa au katika jambo la kufanywa kwa ni maskini, bali haya ni makadirio ambayo Allah ameyapanga mwenyewe, tena kwa hikima yake ambayo anajua yeye, hiyo hajui kiumbe yote yule. Na lau kwamba ungelionyeshwa ungejua kwamba kweli Allah amenitakia kheri kubwa sana. Allah amenitakia kheri kubwa sana. Kwa nini? Kwa kule kuona kwamba yani kwamba ile Allah akakunyima hichi akakupa hichi, basi unajua kwamba hapa Allah amenitakia kheri kubwa. Lakini ikiwa mtu hazingatii, ndio ataona ni wa kupata 5 tu, sio kupata 20. Kwa hiyo mtu atakuwa tena anazungumza haya na yale, maneno haya na yale, katika maneno yaliyokuwa sio mazuri. Lakini kwamba waja wenye kumshukuru Allah wanakuwa wao ni wenye kuyazingatia hayo yote. Kwa hiyo vitendo vyake Allah vipo baina ya fadhila na uadilifu. Falahu alhamdul kamil, basi Allah yeye ana shukurani ambazo zilikuwa kamilifu, bijamii alwujuhi, kwa njia zake zote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kuna shukurani za kushukuriwa yeye Allah jalla jalaluhu Na kusifiwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale unapokuwa wewe unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake unakiri katika moyo wako kwamba hizi neema ambazo Allah alizokuwa amenineemesha basi ni neema ambazo zinatokana na yeye Allah, na yeye Allah anasifikana kwa sifa ambazo ni kwa kamilifu, hana mapungufu. Lakini ikiwa huyo mja anamshukuru Allah, lakini ikawa yeye pamoja na kumshukuru Allah anamshirikisha Allah, kwa maana anakwenda kwa waganga, anawasikiliza waganga, huyu ni kiumbe ambaye alikuwa na mapungufu makubwa sana, na yeye amepinga zile neema ambazo alizokuwa amepewa na Allah. Hata ikiwa atawaambia watu mimi sijapinga, kile kitendo chako cha kuwa wewe umeingia katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari unahesabika kwamba umepinga zile neema ambazo Allah alizokuwa amekuneemesha. Sasa ili uhesabike kwamba wewe hujamshirikisha Allah na hujapinga neema zile, ujiondoshe katika ushirikina, ndio utakuwa utahesabika wewe kwamba upo katika pahala ambapo alipokuwa pazuri na upo katika sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri. Na siku zote ambaye mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kumwabudia yeye Allah kiukweli. Kwa maana yule ambaye mwenye kumshukuru Allah ndiyo ambaye mwenye kufanya ibada ya kweli. Na Allah anasema washkuruni in kuntum iyyahu, anasema washkuruni, yani kwamba Allah amesema katika Qur'an washkurullaha in kuntum iyyahu ta'budun, na mshukuruni Allah ikiwa nyinyi kweli Allah mnafanya nini? Mnamwabudia. Kwa maana wenye kumshukuru Allah ndio ambao wanahesabika kwamba wenye kumwabudia Allah kiukweli. Wale ambao wenye kuswali hawa wanahesabika kwamba wenye kumshukuru Allah kiukweli, kwa sababu kule kuswali kwako unamshukuru Allah kivitendo, kule kufunga kwako unamshukuru Allah kivitendo, kule kuhiji kwako Allah amekuruzuku uwezo wa mali ukienda kuhiji, basi unamshukuru Allah kivitendo. Kule kutoa kwako zaka, Allah amekuruzuku uwezo wa kutoa zaka, basi unamshukuru Allah kivitendo. Kwa maana katika kila ibada ambayo unaifanya wewe unamshukuru Allah kivitendo. Na ukimshukuru Allah kivitendo, maana yake kwamba wewe unajiongezea katika thawabu zako, kupiga hatua. Kila ambapo unapokuwa unafanya ibada unajikurubisha kwa Allah, basi unamshukuru Allah kivitendo katika hali zako zote. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana kwamba uwe na kawaida ya kuwa kila wakati wewe unaangalia kwamba ile neema ulioruzukiwa unapitisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wakati mja anawezekana akawa ameruzukiwa neema, lakini kwa kuwa tu yeye huyo mja amejisahau katika jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ikapelekea yani zile neema zimuondokee zote. Na kusoma katika Qur'ani habari ya mambo haya utakuta kwa wingi sana. Karuni huyu aliishi katika zama za Nabiiullah Musa. Kwa hiyo Allah alimruzuku neema kubwa sana. Alikuwa na hazina zilizokuwa kubwa na mali yake ilikuwa ni kubwa. Huo ufunguo tu wa kuingia kwenye hazina yake katika store yake ambayo ameweka mali, basi ibebwe na watu ambao wasipungua 10. Huo ufunguo ubebwe na watu ambao wasipungua 10, na watu wenyewe wenye nguvu, sio kama sisi ambao tuko hapa. Watu wenye nguvu, kwa maana wauchukue ule funguo, haya jamani, twende mbele kidogo, wanatafuta ule uwazi wa kupitisha funguo. Haya, rudi nyuma kidogo, hapo umekosea. Haya, pitisha, kisha azungusha, nazungushwa, ndo mlango wake sasa unafunguliwa. Namna alivyokuwa na mali nyingi huyo, lakini alikosa jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafanya kibri. Allah akamdidimiza na mali yake ardhini, yani mzima mzima anajiona, akamdidimiza katika ardhi, yeye na mali yake wote. Allah alifungua ardhi, akaipa amri ardhi, funguka ardhi, Karuni aingie ndani. Kwa hiyo akaingia ndani mzima mzima. Sasa ni kukosekana kumshukuru Allah kwa zile neema ambazo Allah alizokuwa amewapa waja wake. Na mja baadhi ya wakati inawezekana kuna mambo akawa anayataka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna mambo mengine kashapewa. Sasa yale aliyopewa yale hajaonyesha shukrani zake kwa Allah, yale anayotaka inakuwa ni vigumu kuweza kuyapata, kwa sababu hakuwa ni mwenye kuonyesha shukrani kwa Mola wake. Lakini mja anapokuwa anaonyesha shukrani kwa Mola wake, akawa anajielekeza kwa Allah na akawa na mshukuru Allah kila wakati, basi Allah anamfungulia kumfungulia ambako kulikokuwa hakuna kizuizi. Mwingine anasema kama kumshukuru Allah, ameshamshukuru Allah mpaka ashachoka.
Au nishamwomba Allah mpaka shachoka. Kuna watu wana maneno ya sampuli kama hiyo. Sasa tena acha nikae tu mimi niangalie tu hatima itakuwaje. Hakika shukrani nishazifanya mara nyingi sana, nyingi zaidi ya nyingi. La, Muislamu hasemi hivyo. Inawezekana baadhi ya wakati mtu anamshukuru na mshukuru kijuujuu tu, lakini hujapitisha kiumoyo, kiudhati ndani ya moyo wako. Kwa sababu mtu unapokuwa unamshukuru Allah upitishe kiudhati ndani ya moyo, basi utaona kwamba Allah anakufungulia jingine, anakupa hili, anakupa lile na mengineyo katika zile neema zake. Na hili tamko kama tulivyosema, Allah amelifungua katika Qur'ani na ameanza na sura nyingi sana, kama mfano sura Tukafi. Ukifungua mwanzo sura Tukafi utakuta tamko hilo kwamba alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Ameanza kulifungua tamko hilo, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala tamko hilo amelifungua. Kadhalika vile vile ukiangalia sura Sabai pia utalikuta kwamba tamko hilo Allah ameanza nalo kulifungua tamko hilo, na ni tamko ambalo lina fadhila kubwa sana, na ni tamko ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielezea kwa wingi sana, kama katika hadithi ile ambayo ilisimuliwa na Aswad ibn Sariya amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbul hamda, Allah anapenda nini? Anapenda shukurani. Allah yeye anapenda kumwona mja wake anafanya nini? Anashukuru. Kwa hiyo wewe kule kushukuru katika kila neema ambayo Allah alikupa, basi wewe unapata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akipata mapenzi ya Allah akawa anapendwa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amefikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa, kwa sababu mazingatio yapo waja kupendwa na Allah. Sio mazingatio kwamba mja aseme kwamba mie nampenda Allah. Sote hapa tukiulizwa, je, tunampenda Allah tumpendi? Tutasema vipi? Tunampenda. Lakini tuulizwe, je, Allah yeye anatupenda? Hatujui. Au tunajua? Hatujui. Na hatujijui kama kweli Allah anatupenda au hatupendi. Inawezekana baadhi yetu akawa anatupenda au inawezekana akawa hatupendi. Sasa ili tuyapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi vitu kama hivi tuwe tunashikamana navyo. Jambo hili la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kushikamana nalo ili tuyapate mapenzi ya Allah. Na tukiyapata mapenzi ya Allah, basi katika kila hali sisi itakuwa tunapita kwa wepesi kabisa na tunapita katika hali ambayo ilikuwa ni nyepesi sana. Wallahu aalam. Leo tufikeni hapo inshallah. Kama kuna swali tuulizane ili tupate kumaliza mapema darasa biidhnillah tabaraka wa taala. Allahu aalam.